Tena watazamaji, ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Mambo yanazidi kuharibika ndani ya ODM. Broad-based government imeleta madhara zaidi kwenye upande wa ODM kuliko manufaa ambayo ODM imeleta ndani ya broad-based government. Hivi majuzi, watazamaji wangu, baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, mgawanyiko umeanza kuingia ndani ya ODM, na William Samoei Ruto mwenyewe akasema ya kwamba Mungu amsaidie, hakikisha kwamba hiki chama cha ODM atakilinda na hakuna siku hata moja kitapelekwa kwenye upande wa upinzani. Lakini mahali imefikia sasa hivi ODM imeisha. Hata afadhali ODM ikiwa kwenye upande wa upinzani kuliko William Samoei Ruto amalizane na hiki chama kabisa. Aliyemshauri Oburu Odinga, Gladys Wanga, wamuondoe Edwin Sifuna, hapo ndio ulikuwa kuanguka na mwanzo wa ODM kuisha. Mahali imefikia sasa hivi sio siri ya kwamba ODM yote iko kwenye upande wa Edwin Sifuna. Wale wafuasi sugu wa miaka nenda miaka rudi wa ODM sasa hivi wanaona mahali ambapo kuna mwelekeo ni kwenye timu ya Edwin Sifuna, timu ya Babu Owino, timu ya James Orengo. Na hiyo ndio timu ambayo, watazamaji wangu, imeshikilia kanuni za Baba Raila Amolo Odinga, kuendelea kusikiza ground, kuendelea kusikiza na wananchi na kupanga na wananchi, kinyume na hao wengine ambao tu wanakaa kwa meza huko State House wanapanga mambo na William, wanapanga na William Samoei Ruto vile ambavyo wataendesha hiki chama cha ODM. Mahali imefikia sasa hivi ni kama hii ODM ni ya William Samoei Ruto, kwa sababu ukiona Oburu Odinga anaenda kuconfirm mambo ambayo yatafanyika kwa ODM kule State House, inamaanisha kwamba sasa hiki chama sio tena cha Luo Nyanza, sio chama cha wananchi, bali ni chama ambacho kinapangiwa kutoka kule State House. Ndio unaona mambo kwa ground yanazidi kuharibika, mambo yanazidi kuchemka, wananchi wamepoteza imani kabisa na hawa wanachama wa ODM ambao wanaongozwa na Oburu Odinga. Vile ambavyo wanakipeleka hiki chama ni kinyume kabisa na matarajio na mipango ya wananchi. Wakati wananchi wanataka uongozi mzuri, wakati wananchi wanaendelea kupigania haki zao na kutaka kumfurusha William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, unaona hii ODM wa Oburu Odinga imeanza kuchukua mwelekeo tofauti, inajikokota kufanya maamuzi. Tayari viongozi kama Edwin Sifuna wamefanya maamuzi yao na wao wanasema ni one term. Wamesimama na msimamo wao na kusema kwamba lazima William Samoei Ruto akuwe one term president pale mwaka wa 2027. Lakini sasa kwenye upande wa kina Oburu Odinga wao bado wanasema wanataka kufanya coalition. Hii ODM inaweza tu kuendelea kuwa maarufu na wananchi endapo itajiunga na Wakenya kwenye upande wa one term, hata kama haitasimamisha presidential candidate, ijiunge na viongozi wengine ndani ya the United Opposition na watengeneze team strong ambayo itakuja kukabiliana na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Sasa hivi vijana wa Gen Z wameamua, na sijui wakiamua tena kurudi kwenye maandamano, William Samoei Ruto atafanya handshake na nani? Kwa sababu Oburu Odinga tayari hana ground, hana numbers, hata sijui ni nani ambaye anaweza kumsikiza Oburu Odinga sasa hivi. Oburu Odinga akisema eti waingie kwenye maandamano, watatokea wapi hao wananchi? Kwa sababu wanajua mahali ambapo mwelekeo wa ODM ulipo sasa hivi. Edwin Sifuna ndio ODM na ODM ni Edwin Sifuna. Unaona viongozi vile ambavyo wanakumbana changamoto pale ground. Maeneo yote hapa nchini Kenya, iwe ni Mombasa, Nairobi, iwe ni Kisumu, iwe ni Siaya, Kakamega, Turkana, huko Eastern, changamoto ni hizo hizo. Wananchi wamesema enough is enough. Kama hamtutetei, kama hamuingii kwenye hii broad based government ama kwenye hii coalition kwa sababu ya mwananchi, hata sisi hatuna haja na nyinyi. Nyinyi ingieni, lakini kura hamtapata. Sasa nashangaa hii ODM ya two term inaendelea kuingia ndani ya broad based government ama coalition, ambapo ni kama inaingia peke yake. Wameacha wale wafuasi wao, zile numbers, zile kura ambazo ndio zinastahili kuzungumza hazipo. Kura zimeenda kwenye upande wa kina Edwin Sifuna ambao ndio wamechukua ground sasa hivi. Hii weekend, watazamaji wangu, mambo yatakuwa yanachemka tena, kwa sababu Linda Mwananchi iko kule Kakamega, alafu nayo Linda Ground ya team Oburu Odinga itakuwa kule Siaya County. Itakuwa ni kivumbi tena, tujionee kama vile ambavyo tulijionea hii weekend ambayo imepita, wakati Oburu Odinga alikuwa kule Mombasa, naye Edwin Sifuna alikuwa kule upande wa Kitengela. Nataka nikupeleke moja kwa moja, watazamaji wangu, mpaka kule maeneo ya Kisumu County, Ahero, ambako huyu Gladys Wanga, mwenyekiti wa ODM, alikuwa amefika siku ya leo katika ziara zao za kisiasa, lakini wameonyeshwa kivumbi. Wananchi wamesema no, hatuwataki wasaliti, hakuna kitu mnafaa kutuambia, ni one term, ni Ruto must go, na kama Sifuna hayuko hata msikuje hapa, hatujui ni nyinyi tutazungumza na nyinyi. Na amelazimika kukatiza hotuba yake na kuelekea maeneo mengine tofauti kwa sababu hapo hawataki kusikizwa. Wananchi wanahisi kwamba wamesalitiwa na hiki kikundi cha two term. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Gidwa gin gidwa ni jowa odog e ndara, wadog e maandamano, wadog e maandamano, wadog e maandamano. Uyie wach wadok e maandamano. Uyie wach wadok e maandamano. Adieri mar wach sani, king'iyo joma wan go kacha, adieri mar wach, king'iyo joma oriedo kacha te, Agwambo Nyalege manye nyalo nyago wuoyi ma koro nie loch sani ni. Mano e adieri mar wach. Wadwa pili, wadwa dok e opposition, wan wasebedo e opposition higni gi te. Wan gi kama wadhi e 2027. Waol gi opposition, jomoko wadhi e opposition, wadwa loso sirikal mondo wadhi kanye mbele. ODM! Tuko tayari! ODM! Tuko tayari! Fwanauru badu e yamo ka. Ahero Siaya nyaka chieng' tong'. Ero uru kamano.
Sa asaya ma jakom nobiro ka to antie. Omiyo kawuono ka jakom mar chama nobiro Kisumo, to kaka ung'eyo ni MCAs kawuono yawo assembly, gidich kocha takelo ujumbe margi kaachiel gi Ken Ahero ukawo. Wan wabiro ka gi jakom. Jakomwa mar chama en Gladys Nyasuna Atieno Wanga. Party leader marwa en Dr. Oburu Oginga. Adwaro winj wechegi maber. Jodalawa.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo. Gladys Wanga na wenzake wamekumbana na kipindi kigumu sana, mambo ya aibu, wanakuwa heckled manyumbani kwao, maeneo ambayo wanastahili kuwa na wafuasi wengi. Hizi ni ngome kubwa za ODM, huku ni Luo Nyanza, maeneo ambayo ODM inastahili kupokelewa vizuri. Unaona imekataliwa kabisa, haitakikani, hakuna mtu ambaye ana shughuli. Hata watu wengine walikuwa wanaendelea na shughuli zao tu, na wale kidogo ambao wamejitokeza hapa wamekuja kuimba one term, wamekuja kuimba wakisema tunataka Sifuna, tunataka Babu Owino. Sasa watafanya vipi? Si wafanye vile ambavyo ground inasema, kama kweli wanafuata sauti na mwenendo wa Baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu Raila alikuwa anasikiza ground alafu anafanya maamuzi. Sasa hapa wananchi wanasema wanataka Sifuna, wanataka Babu Owino na wanaimba one term. Watafanya aje? Hiyo ground ambayo inawapuuza sasa hivi ndio ground ambayo itajitokeza na kuwapatia kura. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na changamoto ambazo zimeanza kuingia ndani ya ODM baada ya Baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia na vile ambavyo Oburu Odinga amechukua usukani na kuendesha ODM mpaka sasa ameleta mgawanyiko na kumfurusha Edwin Sifuna ambaye bado alishikiliwa nafasi yake na mahakama, lakini kulingana na Oburu Odinga anasema ya kwamba Catherine Omanyo ndio Secretary General wa chama cha ODM na Edwin Sifuna huyo ni Secretary General wa mahakamani, kwa sababu yeye hawaamini ya kwamba ama washafanya maamuzi, yeye sio Secretary General tena. Na komea hapo watazamaji, lakini hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msene bado watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.